Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Simba Diamond Platnumz. Oh, akiwa zake kwa Gambia. Siku ya leo bana atakuwa na show yake kubwa sana kwenye uwanja wa Uhuru wa Gambia huko. Kwa hiyo Gambia naamini leo atakuwa na enjoy sana show kutoka kwa Simba Bin Laden. Na tunavyoongea sasa hivi ameshafika kitambo sana, na kuna baadhi ya video baada ya kufika airport nini, waandishi wa habari wamefika wakaanza kumhoji baadhi ya maswali kama vile umeona. Kwa hiyo mwamba ameshatua na siku ya leo atakuwa na show yake kubwa sana kule. Kwa hiyo mashabiki zake wote wa Gambia naamini, kwa sababu ni show ambayo ameweza kuitangaza toka akiwa bado yuko USA. Kipindi anafanya tour USA aliweza kutangaza kwamba atakuwa Gambia tarehe 18. Sababu alitoa ratiba nzima. Gambia ndio ilikuwa show yake ya mwisho, kwa sababu ilikuwa kuna show ambayo alikuwa anatakiwa afanye Dubai, alifanya, akarudi tena kuendelea na tour yake ikaisha, ikabaki show moja ambayo ilikuwa ni ya Gambia, na this time around tarehe 18 siku ya leo ndio show yenyewe inaenda kufanyika. Watu wa Gambia naamini leo waenda kuandika historia nyingine tena kwa Simba, kwa sababu naambiwa Diamond Afrika fika hapa kikweli anajaza, watu wanamuelewa sana. Tunakumbuka show kubwa ambayo aliweza kujaza, alienda Sudan mpaka rais wa Sudan akasema kwamba wewe kijana ni hatari sana, umetukutanisha watu wengi kwa muda mrefu, kwa sababu kipindi kile ilikuwa kuna mambo ya lockdown, watu walikuwa watoki nje, bado ya COVID ilikuwa imepungua, vitu kama vile. Watu Diamond akaenda kupiga show, show ilikuwa ni kubwa sana na alijaza watu wengi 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 sana. Kwa hiyo Afrika hapa Mondi anakubalika sana, anakubalika sana. Huenda huko Marekani bado hajawa na jina kivile kama ilivyo kina Burna Boy, kina Wizkid, but one day Marena ambayo anasema atayajaza mshikaji. Ni swala la muda tu, kwa sababu mshikaji ni mpambanaji pia the same. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambazo kwanza kuposti waweza kuposti mashabiki wa Mondi akiwa ameshafika kule airport. Wanamhoji baadhi ya maswali, mashabiki zake wanamwambia atoe barakoa, wanajua hey, Diamond, hey, the king of Afro, unajua zile.
No. King of Africa.
The best musician in Africa, Diamond Platnumz.
The king of Afrobeats. One time boy.
We don't recognize you. Remove it, jump, jump. Diamond, gina nga jump bi son. Jump, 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 remove.
Hey, Diamond.
Kama hivi kuangalia video na hapo Mondi unaona shangwe kama lote, mashabiki wanamwambia atoe hata barakoa watu waweze kumuona, na kama ametoa watu oh yo, wakapiga kelele. Baadhi ya waandishi wa habari wanamuuliza maswali, unasikia kuna watu wanasema kwamba King of Afro, King of Afro. Ni hatari sana. Wanasema kwamba Diamond kufanya balaa leo nchini Gambia ndani ya uwanja wa Uhuru, mambo ni moto sana. Tukutane kesho kwenye video za show. Tukutane kesho kwenye video za show. Wanasema Diamond ndani ya Gambia usiku wa leo kwenye uwanja mkubwa wa Uhuru atafanya balaa lake. Ikumbukwe tu sio msanii wa makelele Insta, yani yeye ni kazi juu ya kazi. Nyie mnapiga show na kupiga kelele mkiwa ndani ya nchi, yeye yuko zake Gambia. Hao ni mashabiki wa WCB. Kama nyie mnapiga kelele na kufanya show za ndani, lakini si issue ni pesa. Issue ni pesa, hata kama mtu anapiga show za ndani. As long as anapata hela, anaingiza pesa mfukoni, hiyo sidhani kama ni kesi au ni kitu chochote cha kwanza kumcriticize mtu kwa sababu kwamba huyu hamna issue yoyote huyu. Kama ni Harmonize katembea katoka Marekani kaenda Kenya, karudi kaenda Mtwara, anapiga show sehemu tofauti. Alikiba na yeye hajatoka nje ya nchi, lakini ameamua sije kufanya ile tour ya albamu yake Only One King Tour. Anazunguka, itakuwa sehemu tofauti kwa sababu ni sehemu pia ambayo unaweza kujipatia kipato hivyo. Anakuwa burudani watu wa nyumbani. Unasema kwamba sasa najiuliza hawa wasanii wanaopiga makelele Instagram, mara sijui dini yake, mara mwingine kalilia ya poti, wote wanamuongelea Mondi kwa kutafuta kiki, lakini mbona hawaendi mbele, wanazidi kudumaa pale pale. Mondi ni habari nyingine, yani watake wasitake, huyu kashawaacha, na mkiendelea kumwongelea Diamond mtajikuta mnapotea vibaya sana. This is Simba. Mashabiki wa Mondi wanakuwa wanajikuta na viburi hawa watu hawa. Wanasema kwamba aya, anashangaa hata na mimi jamani. Yaani kila siku anamuongelea Mondi, mtu ambaye amewazidi kila kitu, kuanzia mziki, pesa mpaka na zambi.
Vitu sifa zingine sio sifa za jamani. Mtu anamwambia kwamba kakuzidi mpaka Zambia afu unahisi yeye anafurahia. Wanasema kwamba unyama ni mwingi sana kwa Mondi, yani Mondi aisee hadi la tu kumtazama. Yani napenda tu kumwangalia hivi. Jamani. Wanasema kwamba msanii wa ukweli Tanzania ni mmoja tu, Simba baba lao, wengine ni nguo za mtumba. Yani mtake mstake, nimeshawaambieni. Mkitaka kunitukana mnitukane, lakini ukweli ndo huo. Nyie wengine ni makolo tu. Wanasema kwamba hamna kitu hapo. Wanasema kwamba haelewi anachoambiwa. Sadala akatoa wimbo mbaya sana, wimbo mbaya alafu kakopi, sijui angeutunga yeye ingekuwaje. Wimbo mbaya sana. Yani mwamba hakuna chochote hapo, hakuna cha maana. Hakuna cha maana, mwamba hana chochote, wala mimi sija kumfagilia kabisa. Wanasema Diamond ndani ya Gambia, lakini wamempokea watu wengi sana. Wamempokea watu wengi wengi mno, mashabiki wakisubiri show siku ya leo. Mondi, tunakusubiri upige show yako na sisi wa Tanzania tu enjoy. Wanasema kwamba Diamond kuperform leo ndani ya uwanja wa Uhuru itakuwa ni historia nyingine tena. Sisi hatunaga show mbovu Wasafi. Tunawakaribisha wenye roho mbaya wote mje mjionee. Wanasema kwamba oya, vipi nyimbo ya dada yako kaka yako huko mjini YouTube masaa 7 yuko na 67K. Wanasema sio Mr. Kitumbo na interview zake za kuforce na vilio vingi airport, huyo ndo Simba. Wanasema wengine wapo Mwanza. Jamani, nini watu wanafiki jamani? Wengine wapo Mwanza. Kwa hiyo kama wako Mwanza afanyeje sasa? Aliye huyo aliandika taarifa. Wanasema Simba ni habari nyingine jamani. Yaani huyu mwamba tumwache tu kama alivyo. Kashashindikana. Yaani Diamond atabaki kuwa Simba tu. Wanasema kama kuna Diamond alafu kuna wabongo jamani, kweli nimeelewa. Na Diamond ni habari nyingine kabisa. Wanasema kwamba anakomba inbox SA. Wanasema kwamba unalipwa na huyo Diamond sio? Anasema chawa mkubwa wewe. Anasema da, nimekuelewa sana. Mondi ana target ya dunia. Sasa hivi yuko zake huko Gambia anaenda kupiga show ya hatari. Wanasema ni sahihi kabisa. Anasema jamani, Diamond ni habari nyingine, hata wamfananishe na nani hawataweza. Sema tu ni kwamba mnaamua tu kumkosea heshima, lakini huyu ndo Simba, mnyama mkali, no one like him. Miaka yote, miaka nenda miaka rudi. Miaka nenda rudi azeeki tena, ni mtu wa jimjim. Simba huyo. Shepu ndo linanipa wazimzim. Na tatu ni mchole. Ni hatari sana. Simba wasema kwamba okay. Huyu hapa ni kiboko ya Watanzania wote na wasanii wanaojifanya ni wakubwa. Diamond ndo kila kitu. Mtake mstake, mtamuongea sana, lakini huyu mwamba sasa kashafikia hatua zingine kabisa. Kashafikia hatua zingine. Basi kwamba Jeni Tanzania, ngoma ambayo unasema kwamba ni mbaya, sasa hivi angalieni YouTube na milioni ngapi huko. Mnaosema ngoma ni mbaya mtajua hamjui. Diamond hajui kufanya kitu kibaya. Kitu chochote anachokitoa lazima kitakuwa popular na kitajulikana kwa watu wote. Mtake msitake, Mondi ndo habari nyingine, ndo kiki ya mjini. Wanaomchukia endeleeni kuchukia, lakini yeye kashawazidi kila kitu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako sababu, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha tunapata zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.